Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi. Bila wasiwasi, tunaendeleza mjadala mkubwa kuhusiana na kile tunaita hydroponics na aeroponics ikija katika masuala ya viazi bingwa. Asante sana kwa kukubali kuja kuzungumza na sisi kuhusiana na mjadala huo. Kabla hata nikupe nafasi ujitambulishe, hayo makala tumetazama, kwa mtu ambaye ametufuatilia, twende moja kwa moja kwa aeroponics. Ningependa sana kujua hilo ni nini, ni miujiza aina gani? Nipe jina lako ujitambulishe, kisha unieleze kuhusiana na aeroponics kwa ufupi tu, kwa mtu ambaye labda alikuta tukikamilisha.
Asante sana Emmanuel Terer kwa kunialika hapa Citizen TV. Kwa majina naitwa Rugut Enoch, na kwa jina ile ya utani ya wananijua kama kijana ya viazi. So kijana ya viazi ni jina niliyopata wakati nilipokuwa nikifanya internship kule Egerton University under mentorship ya Professor Kibe. Pale I was working under Community Induction Research Program. Hiyo tulikuwa tuna focus na mambo na seed potato value chain, na hapo niliengage na wakulima wengi, na through that engagement walikuwa wanani refer to tunatafuta yule kijana ya viazi ama yule kijana mfupi ya viazi.
Okay.
So Enoch Rugut is an agronomist and a plant breeding specialist from Egerton University. I pursued agriculture, that is BSc General Agriculture in undergraduate, and also later nearly proceed to plant breeding and genetics, and that's how I became Enoch as a plant breeder. So far, I have done a lot in potato value chain. I have experience in seed potato value chain. I have experience in climate smart agriculture and also producing early generation seeds under hydroponics and aeroponic technology. Today, I am actually a founder of a youth-led initiative called Wakulima Help Desk.
Okay.
So here in this company, we deal with clean seed systems.
Usiende sana huko, lakini kile ambacho nakihitaji ni kutaka kujua kuhusiana na aeroponics.
Oh, okay. Technology. Okay. So aeroponics ni teknolojia inayotumika kutengeneza mbegu, clean seeds and certified seeds. So aeroponics ni jina iliyounganishwa. Aero ni kama aeroplane, yani kitu iko kwa hewa. So the roots of a plant inside an aeroponic ina hang but inside an enclosed box. So kwa lugha yetu tunasema hizi box zinaitwa modules. So viazi ina hang ndani. So kama wewe mkulima wa mbegu ukitumia aeroponics inabidi umepenyeza mkono kwa dirisha fulani ili utoe viazi moja moja vile ulivyoona kwa runinga. And hydroponics, kwa ile hydroponics ni teknolojia inayo use soilless media, na hii soilless media inakuanga ni totally no soil, hakuna mchanga pale, na tunatumia kitu inaitwa inert media. So inert media hapa haina nutrients, iko tu vile imetamkwa inert. So some examples za inert ni kama cocopeat. Cocopeat imetoka kwa coconut husk. Unaona ile ngozi ngumu ya coconut wanasiaga, alafu inatumika kama supporting stuff kwa potatoes. Kuna ingine inaitwa peat moss, kuna ingine inaitwa vermiculite, kuna ingine inaitwa pumice. So kwa viazi ile research tumefanya, tumetumia cocopeat na pumice na inafanya vizuri sana, unapata viazi clean na certified. Na pale lazima uangalie, uzingatie kitu inaitwa usafi. Huwezi toka umetoka kwa shamba ya chai alafu unaingia kwa shamba kwa greenhouse ya viazi.
Naona tulisanitize kweli. Okay.
Wewe utamaliza shamba ya greenhouse yako vibaya sana.
Okay. Tuje kwa swali lingine ambalo ninataka sana kujua, akiwemo bingwa anaitwa Mike mpiga picha, angependa sana kujua nikitaka kuwa breeder wa potato ninahitaji kuwa na nini?
So ukitaka kuwa breeder wa potato lazima kwanza umesomea agriculture. Huwezi kuwa wewe tu ni mpiga picha na unakuja unataka kuwa agronomist. You have to learn agriculture kwanza uelewe. And in breeder, kwa hii mambo ya lugha ya mbegu ni kukuwa seed merchant. So kukuwa seed merchant lazima upitie process fulani. Lazima usome hiyo agriculture, lazima ukuwe na kampuni. Sasa kama we Terer, saa hizi unaweza tengeneza kampuni yako na u register na watu wanaitwa KEPHIS, ukuwe seed merchant. So tuseme Terer Premium Seed And then Terere Premium Seed umeshakuwa registered company, unatengeneza, unatafuta wale watu wanajua mambo na kilimo, unatafuta store, unatafuta shamba, alafu sasa unaanza kutafuta ile greenhouse ndio utengeneze mbegu vizuri, clean seed ifikie mkulima pale chini.
Okay. Kwa wakati tunazungumza kuhusiana na hilo uzalishaji wa mbegu, umetaja vizuri vitu ambavyo navihitaji. Hydroponics na aeroponics, unadhani itasaidia pakubwa katika kuzalisha mbegu tosha taifa la Kenya, hasa katika ukuzaji wa viazi?
Ndiyo. Hydroponics na aeroponics ni teknolojia mpya na tumeona ya kwamba itakupatia mbegu mingi kwa muda mfupi. So kama Kenya tunahitaji kuconserve our food sovereignty na pia genetic diversity. So ndio upate ile mbegu lazima ikuwe quality. So tunahitaji mbegu safi kama Kenya ndio tuweze kuzalisha chakula. So yep, I think nimejaribu kufafanua kidogo kuhusu hiyo swali, sijui kama nimekosa kidogo.
Kwa kiwango kipi ambacho wakati unataja kwamba tuna uwezo wa kuzalisha mbegu, kuna moja umesema kuhusiana na aeroponics, ukasema kwamba inazalisha zaidi ya hydroponics.
Ndio.
Lakini swali ni je, yule mkulima ambaye yupo na shamba dogo, ni small scale, atamudu gharama?
Initial cost ni juu sana. Kwanza kutengeneza hiyo hydroponics, na tumetengeneza kwa client moja tulitumia 3.1 million kutengeneza hydroponic system, na hiyo ni hydroponics ya 8 by 30. It's fully automated, iko na timers, iko na sensors, iko na EC meter za kucheck, iko na pH meter. So initial cost is very high. So huwa kama ni mkulima small scale, huwa tunamwambianga sio lazima utengeneze kitu kubwa, unaweza tengeneza kidogo, na sio lazima uende aeroponics. Aeroponics ni teknolojia mpya na ni expensive sana kuliko hydroponics. Hydroponics ni rahisi, unaweza tengeneza hata wewe mwenyewe. Ni unahitaji tu greenhouse, control environment na pesa kidogo tu kutengeneza hiyo greenhouse. Na ukiona sasa kama uwezani kama mkulima unaweza fanya kitu inaitwa mnajikusanya kwa cooperative ama farmer groups, mnashikana pamoja alafu mnatengeneza greenhouse, and then sasa mkishatengeneza greenhouse, hapo ndo mnaweza jisaidia kama wakulima kwa pamoja. Kama sio hivyo mnaweza fanya kutafuta NGOs wale wana support small groups wa support na hii, na kama hiyo itakuwa ngumu zaidi, mkulima sio lazima ukuwe na hydroponics. Unaweza pata ile mbegu ya kwanza inaitwa mini tubers kutoka kwa hydroponics na aeroponics, na mini tubers moja inaweza kuzalishia maradufu mingi badala ya kuenda hydroponics, aeroponics. Hiyo teknolojia ni expensive sana, initial cost is very high. Kwa aeroponics is very expensive, it's cost about 5 million kwenda juu. So imagine sasa wewe ni mkulima small scale farmer, you are earning maybe 200,000 per month, 200,000 per cycle ya viazi. So ni cycle ngapi unahitaji ili ufikishe 5 million utengeneze greenhouse ndio utengeneze mbegu? So badala ya kungoja hivyo unaweza nunua zile mini tubers kutoka hydroponics na aeroponics na zitakuwa clean na ni certified.
Good.
Yep.
Majibu mazuri, lakini kwa mtu ambaye anakutazama pia, ni variety gani ambazo zinakubalika zaidi kwa hydroponic na aeroponics?
Kila variety inaweza fanya kwa hydroponics na aeroponics. Lakini sasa kuna kitu inaitwa genetic makeup. So genetic makeup ndio inafanya difference in terms of performance. So kuna variety watu wanapenda sana inaitwa Shangi. Shangi is a common variety, na pia kuna variety inaitwa Arizona. Arizona sio variety inajulikana, kuna Challenger. So kila variety inaweza fanya kwa hydroponics, but ile genetic makeup yake ndio ita differ in terms of performance, kwa sababu hizi viazi ziko na tofauti ya rooting system, vile hizi variety zina respond to nutrients, vile zina respond to temperature changes in humidity, because unaona kwa hydroponics ni roots zimehang kwa hewa. So mist, hiyo nebulized, the nutrient solution inakuwa in form of nebulized form, like iko in mist, iko steam gas. So ikiwa joto sana kuna variety ipendi sana hapo, ikiwa baridi tena kuna variety ipendi hapo. So varieties tofauti zinaweza fanya kwa hydroponics na aeroponics, lakini mazao itakuwa tofauti.
Bingwa, kusema kweli mimi nakusikiliza na bado nimesalia kule kwa aeroponics. Kumudu gharama inaonekana kwenda juu, na yule bingwa akitaja akasema kitu kimoja kwamba iwapo umeme utakuishia ama stima ipotee, kusema hivyo, utahitajika kutumia sola. Lakini hatari ipo wapi iwapo hizo zote hazitakuwepo? Na je, kwa yule mtu ambaye anakuona sasa hivi labda ni investor na angependa pia ajitose hapa, faida yake inatokaje?
Risk moja kwa aeroponics ni hiyo stima. That is one of the risk factors unafaa kucalculate kama investor. Usijirushe tu pale hivyo kwa sababu umesikia ya kwamba aeroponics inatoa mbegu mingi na unaweza pata mazao vizuri. Stima ni ya maana. Blackouts ikihappen hata kwa 1 hour unaenda total loss. Kuna calculation huwa tunafanyanga ya risk. Kuna ile probability ya occurrence ya hiyo risk na pia kuna ile impact. Ukicalculate risk itakuwa ni kiasi gani. So ukiona risk iko juu, punguza. So ndio maana wanaleta hizi vitu za solar panel na solar power. So in case stima imepotea, what do you do? You have to employ the solar power because unajua solar power ni is a sustainable thing. Saa hizi watu kila mtu ameanza kukimbilia solar. So in case stima power, Kenya Power amefanya ile kitu, utafanya nini? So solar power ikipotea, total loss kwa aeroponics. Kwa hydroponics ni afadhali because sasa ile coco peat ama ile media itashikilia maji na itashikilia nutrients. So itashikilia maji kwa muda maybe siku 3, kwa sababu coco peat ni ukiona coco peat ni kitu inaweza shika maji, lakini ukitumia media zingine kama pumice haiwezi shika maji. So tumefanya ile utafiti nzuri sana ya kwamba pumice is a good drainage, inasaidia na aeration, but coco peat is a good media to actually hold water and nutrients for long. So kuna ile kiwango nafaa kuweka research pale tulipofanya Professor Kibe na kijana anaitwa Sheikh Ugboli, percentage ya coco peat inafaa kuwa 75, percentage ya pumice inafaa kuwa 25. So ikipotea stima, at least bado kwa hydroponics utakuwa na hautapoteza. Lakini kwa aeroponics ile mahali roots ina hang, imagine hiyo roots imehang, maji imeisha kwa hiyo roots. So the plant itself cannot survive without water. It has to be continually steamed. So wengine wanafanya kuweka tank juu. So at height gravity and then maji na teremuka at gravity so that ipatie ile pressure nzuri ya kupiga zile zinaitwa micro sprinklers ndani ya hiyo aeroponic boxes, hiyo modules ndani.
Okay.
Yeah.
Najua tutaendelea kuzungumza sana hasa ukizingatia kwamba katika sekta ya viazi kuna kuanga na unakuta magonjwa ni yapo na yanatatiza kweli. Tutarejea tu baada ya kutoka mapumzikoni. Mtazamaji, nashukuru sana kwa kutufuatilia. Huyu bingwa anamiminika maarifa kweli kweli, anafahamu kazi yake na ni raha sana uendelee kutufuatilia. Tunazungumzia kile tunaita hydroponics na aeroponics, mbinu ambayo tunapanda na kukuza mbegu ya viazi pasipo udongo. Twende mapumzikoni. Na furahi sana unaendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho ni ashirafu kinakupa nafasi katika taifa la Kenya kufahamu mengi kuhusiana na kilimo. Bingwa, wakati tunakwenda mapumzikoni, kuna swali ambalo ningependa sana uendeleze kunipatia jibu, hasa ukizingatia kwamba wakati tupo katika sekta ya viazi kuna bacterial wilt na late blight. Mara nyingi hutatiza sana viazi. Je, katika mbinu hizi tunaweza jaliwa kuwa na pathogen free seed?
Yeah, so swali hiyo nimekuwa nikiulizwa sana na wakulima, tutatoa wapi mbegu safi? Na actually hydroponics na aeroponics is a technology that reduces risk ya soil-borne diseases. Umesema kuhusu bacterial wilt. Ukienda pale kwa mashamba huko Kiambu, ukienda Nakuru, ukienda Nyandarua, wanaita mdhingidho kwa Kikuyu. So viazi imedhingidha kidogo. So bacterial wilt ni inaingia na roots.
Alafu inanyonga ile xylem ya mmea haswa viazi, alafu unapata viazi inanyauka. So hizi teknolojia una produce clean seeds, haina pathogens. Kuna kitu inaitwa seed degeneration, na hii seed degeneration ni kwa sababu tumepanda mbegu kwa sana, so until ile quality na yield inapungua because sasa umepanda, unajua viazi ni vegetative, unafanya na vegetative propagation, so over time unafanya kurudia kwa mchanga, ina accumulate magonjwa, inachukua diseases, inachukua pest. Kama sasa kule Nyandarua kuna pest inaitwa nematodes. Ilipokuja huko Kenya, huku Kenya ilipata heaven Kenya. So utapata hata nematodes ni kubwa sana kwa sababu ilipata environment nzuri, na ku eradicate hiyo ugonjwa ni kutumia clean and certified seeds. And one of the technology yenye tunajaribu kutumia ndo tupate clean and certified seeds ni aeroponics na hydroponics. So ina reduce the risk ya soil-borne diseases na ina reduce hizo magonjwa, kwa sababu on a global level viruses ndio mbaya sana, na ukikuja huku kwetu mahali environment ni nzuri, hizo mapathogens umetaja, kuna hiyo bacterial wilt inakosiwa na kitu inaitwa Ralstonia, kuna kitu inaitwa Rhizoctonia, kuna kitu inaitwa Pectobacteria saizi imeingia hiyo Pectobacteria ni mmea inakuwa black leg, yani the leg ya viazi inakuwa black, but kuna vile lazima uiangalie ndio uascertain kwamba hii ni black leg, na ikienda kwa viazi inakuwa soft rot. So unaona hiyo magonjwa yote ni kwa sababu tumefanya kitu inaitwa ku recycle our own seeds. So how do we actually bring clean seeds? So teknolojia kama hii aeroponics na hydroponics ndio tutapata clean seeds na certified seeds, na ina reduce hiyo pathogens kwenda kwa mkulima, kwa sababu tukisema mkulima atumie ile mbegu yake, unajua seed degeneration, kama ingekuwa inafanyika mkulima angekuwa tu anapata healthy seeds, but sasa since kuna hiyo seed degeneration, how do we curb seed degeneration is through the technology.
Okay.
Yeah.
Turejee kuhusiana na swala hilo umetaja kuhusiana na clean seed.
Yeah.
Si kila mtu taifa la Kenya na uwezo wa teknolojia, kuna mbinu mbadala ya kuhakikisha kuna clean seed.
Yep. So ndio upate ndio curb hiyo tactics ya ku reduce seed degenerations kuna tatu. So one of the tactic huwa tunasema ni kutumia hiyo certified seeds na clean seeds. Ya pili ni kutumia tolerant varieties. Ya tatu ni kufanya kitu inaitwa positive selection. Unaenda kwa shamba unafanya on farm selection. But ndio upate clean seeds, lazima kwanza ujue shamba yako safi. Huwezi panda tu mbegu mbaya kwa shamba safi, ama unapanda mbegu safi kwa shamba mbaya. So lazima kwanza ujue mbegu iko safi na shamba iko safi, ndio produce kitu inaitwa clean seeds. Isikuje ya kwamba ile soil-borne disease imeingia kwa potato, alafu ikitoka hapo inakuwa seed-borne disease, unaenda unapelekea jirani yako, unaambukiza hiyo mdhingidho kila mahali. So for you to get clean seeds, you have to get clean materials and multiply in a clean shamba. If not that, get certified materials from a certified source. Now those certified sources most likely wanatumianga, actually not even most likely, hizo certified sources wanatumianga certified materials kama rooted apical cuttings, mini tubers, in vitro kuproduce kwa hiyo technology tumesema. So hii teknolojia ni nzuri sana, lakini ni expensive. Na wewe ukitaka kutengeneza clean seeds, make sure shamba yako ni safi, mbegu umepata mahali safi.
Shamba safi, tufanye namna gani?
Shamba safi, ndio ujue shamba ni safi, lazima ufanye kitu inaitwa soil test. Lazima upime mchanga yako, ujue hii mchanga kwa ukweli haina pathogens. Huwezi sema tu ukienda kwa shamba unasema hii shamba yangu unajua sijaipanda viazi kwa miaka 6, lakini kuna watu wanatembea hapo hivyo. Kuna trakta inakuja inalima, hiyo trakta umejua imetoka wapi? Lazima ufanye kitu inaitwa field sanitation. Uoshe kwanza hii tools zikiingia kwa shamba. Sanitize your tools. Sanitize, tunaosha hadi tractor. Kitu fani ni kule Mau Narok tulipokuwa tunafanya mbegu. Tuliita wakulima wa hapo karibu, tukawaambia sasa unajua ndio uingie kwa hii shamba utaosha nini? Jembe yako na jik. Na sio kuosha jembe, utaosha hata hiyo mguu.
Wakatuambia hatujawahi ona mambo kama hii. So pima mchanga, jua iko haina pathogens. Ya pili, fanya kitu inaitwa sanitation. Usipofanya sanitation utaletewa ma pathogens. Wakati tulipokuwa na COVID uliona watu walikuwa wanaosha mkono, watu wanafunga mask, ndio usije uka, unajua human beings you are like agents. Ukitembea from this field to the other field unapeleka pathogens. So you need to sanitize. Usikuje kwa shamba yangu kama umetoka kwa shamba yako, osha ndio uingie kwa shamba yangu.
Kwa miaka yako hiyo yote ambayo umehudumu kama mtaalamu ambaye anafanikisha uzalishaji wa viazi kwa mbinu ya msimbojeni, unahisi namna gani kwamba uzalishaji wa viazi unakwenda kwa kiwango ambacho wewe unakiona kiko safi?
So future iko sawa. So tukitumia hii technology future iko secure. So nikisema ya kwamba saizi wakulima wamekuwa sensitized kutumia certified seeds. Kuna hii inaitwa National Potato Council of Kenya, wamekuwa wakifanya sensitization kutumia mbegu, so demand imeenda juu ya mbegu. Saizi tulikuwa tunasemanga zamani ni 3%. Saizi tuko at around now we are going to 5, we are heading to 10. So unaona sasa demand itaongezeka. So mbegu tutahitaji, na mbegu yenye tunahitaji ni quality seeds. Hatutahitaji tu mbegu, tunahitaji quality seeds.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mdogo sana kwa umri, lakini pia maarifa unayo. Kuna mtu anakutazama sasa hivi na anakuenzi katika uzingatiaji wa masuala ya mbegu katika sekta ya viazi, na angependa pia kuingia hapa, utamwambia nini? Na najua kwamba pia kuna mtu ambaye amekutazama ukijitambulisha ukataja kuhusiana na masomo yako, afanye namna gani ndio afuate hatua zako zote ambazo umezifuatilia wewe?
So I am a youth, bado sijafika 35 lakini niko hiyo karibu hapo. So ni kujituma, ni passion pia. Huwezi sema unataka tu kuingia kwa kilimo ama unataka kufanya kitu fulani, ni kitu inaitwa passion. So lazima ukuwe umesema kwa roho yangu hii ndio mambo nataka kufanya. Na passion ni kitu unaweza grow wewe mwenyewe, sio lazima ati mtu mwingine akufinya ama uchapwe kiboko ndio ufanye. So ndio kukua youth ni nzuri because agriculture sahi is for the young and agriculture need tech driven minds. So saa hizi tukisema agriculture ni ya watu wale wa zamani, kwa sababu watu wanasemanga nikizeeka lazima nirudi nyumbani nifanye kilimo. Tereru, ukizeeka utarudi nyumbani kufanya nini? Kilimo. So for a youth sio lazima ati ukuwe na shamba kubwa, vast land. All you need is knowledge, innovation and technology. Three things: knowledge, innovation and technology, and you'll actually make it in this field of agriculture and any other field.
Najua wanataka pia kujua kwa mbinu ya teknolojia wao watanufaika namna gani, na kuna ujumbe ambao ulitaja hapo awali kuhusiana na sensitization vijana, tuambie namna, kwa sababu kuna najua wewe pia haungependa utasikiliza mtu akisema kilimo ni uchafu, lakini kwako kuna hela katika sekta hizi, hata ukizingatia kwamba kuna suala la hydroponics, aeroponics, vijana watapataje hela?
Yeah. Kuna pesa kwa ukulima, hiyo naweza kuambia kuna pesa sana kwa mbegu. Na pia ukulima sio tu ati tunasema ni uchafu, ni uchafu yenye itakubadilisha wewe mwenyewe kama kijana. Na hii teknolojia ya aeroponics na hydroponics sio kazi ati utahitaji kuguzana na mchanga ukiangalia. Utahitaji tu kukua wewe mwenyewe unazingatia usafi ukiingia pale. Na hii hydroponics sio lazima ufanye tu kwa viazi, unaweza fanya kwa mimea zingine. Sio ati umesikia leo ni hydroponics tu ni ya viazi, kuna hydroponics za mimea zingine. Zamani nilikuwa nafunza hydroponics ya foda na foda ya kuku. Unaweza tengeneza hydroponics pia pale nyumbani ya foda. Sio ungoje tu ati uguze mchanga ndio upate pesa. Unaweza tumia akili yako, tengeneza hydroponics ya foda, pelekea wakulima wa kuku ama wakulima wa ng'ombe ama Yeah, so it's a good thing. Agriculture is a good thing and it has money. So ule youth mwenye ananiona pale nje, kumbuka kwamba you have a long way. So for you to get into the future, you need to prepare right now. Go step by step. Anza kukuwa na passion kwa chochote unafanya.
Hiyo step by step ndio ningependa sana kuelewa, lakini wakati tunakamilisha, ndugu, hela zipo katika teknolojia?
Ndio.
Nashukuru, asante sana, na naamini kwamba umetufunza kwa njia iliyo safi kabisa. Kwa sababu ya mtazamaji na muda wangu unakamilika, naamini umesoma kabisa. Nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Tare.